Kuna uwezekano kuna baadhi ya watu ambao huwa wanatukanwa na tunahisi wanaonewa, lakini unaweza ukahisi sometimes kwamba they deserve what ambavyo wamekuwa wakivifanya, na hii ni kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakiact tofauti sana na wamekuwa wakicheza na hisia za baadhi ya watu. Hapa namzungumzia H.Baba ambaye kwa namna moja ama nyingine juzi kati tu hapa alionekana kwamba anatafuta nafasi ya kurudi kwa Harmonize. Guess what? Kibao kimegeuka bwana, kaona clip ya Chris Brown, mambo tayari tena amesha change, mambo tayari ameshabadilika, na ni miongoni mwa watu ambao tena wametoa onyo kabisa kwa baadhi ya watu ambao wanamsupport Harmonize kwamba wakae mbali kabisa na wasijaribu kujisogeza, na moja kati ya watu hao ambao wamewataja ni DC wa Instagram Mwijaku. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, H.Baba aliweka clip ile ile ya Chris Brown ambayo amekuwa akiicheza na akaandika hivi: huyu sio H.Baba, na wakumbusha tu huyo ni Chris Brown, na bado mmemuona Migurubaja au Mwaija kaanza kujikomba kwa Diamond Platnumz. Akwepeki, nilishakwambia Diamond Platnumz akwepeki. Niliwaambia juzi huu wimbo ni wa dunia, mkakataa. Yako wapi? Bado na clip ya Jay-Z na Beyonce wakicheza Koma Sava. Naipandisha, anasema naipandisha kesho jioni hapa hapa. Subiri kwanza Chris Brown, tusubiri kwanza Chris Brown atujue wabongo tunavyopenda vya kwetu. Haya, tuondoke. Timu mziki mzuri, Koma Sava, dunia nzima, clip ni nyingi mno. Akaweka hivyo na akasema moja kati ya kitu ambacho yeye amekithibitisha ni kwamba kuna nyingine tena ambayo inakuja ya Chris Brown, I mean ya Jay-Z akiwa na Beyonce ambaye tunafahamu ni mke wake kabisa halali, kwamba atakuwa naye na anacheza hiyo clip ya Koma Sava. Sijui kama ni ya kweli anayoyasema. Binafsi nitasubiri kushuhudia tu, na tunawafahamu hawa watu kwa kuzungumza yale ambayo ukweli unabaki kuwa wa kwao wao wenyewe. Kwenye comment yake pale anasema ila Diamond kaweza kutuheshimisha. Mwingine anasema mbona kama ni wewe kaka. Mwingine akasema ikumbuke tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 Koma Sava Day. Mwingine anasema umeona klipi hata ya Linux Sunday Mjeda akicheza Sensema Malunde. Mwingine anasema the world. Mwingine akasema mwamba kayatimba usafini mpaka tujute. Mwingine akasema hii kubwa sana hii ya Diamond. Mwingine akasema big hit bro. Mwingine akasema do, jana ulikuwa kwa Konde, leo tayari usharudi kwa Chibu. Mwingine anasema Chibu ni jini ameshindikana. Mwingine akasema sema we zombie international song from Diamond Platnumz, na hapo bado. Lakini mwingine anasema we here we go. Mwingine akasema wewe pambana na Harmonize akulipe kwanza za ile nyimbo yenu, acha huku kijana, naona unarukaruka. So ni wazi kabisa kwamba sasa H.Baba kagoma bwana kufanywa mtoto tena bwana, amegoma tena. Tulimuona kama ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza mazingira ya kuomba radhi na kurejea tena ndani ya Konde Music Worldwide Makondeni. Oya, wa Makonde tafuteni kambi bwana. H.Baba kagoma, si wenu tena, bado yupo kwa Diamond Platnumz. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.